Familia ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere imefika wilayani Chato mkoani Geita nyumbani kwa mjane wa marehemu Mama Janet Magufuli kumpa salamu za pole kutokana na msiba aliyekuwa mume wake na Rais wa Tanzania hayati Dr. John Magufuli. Taarifa zaidi na Doreen Mlai.
Siku moja baada ya mazishi ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Magufuli, familia ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere inafika nyumbani kwa mjane wa hayati Dr. Magufuli.
Nami nakufahamu sana wewe.
Tulikutana pale makumbusho siku hiyo tukapiga picha nzuri.
Msemaji wa familia ya Mwalimu Nyerere kutoka ukoo wa Burito, Chief Japhet Wanzagi, amesema ameamua kutoa salamu za rambirambi kwa Mama Janet kutokana na kuguswa na msiba huo. Chief Wanzagi ametoa salamu hizo za rambirambi zilizoambatana na ng'ombe dume mmoja kama sehemu ya kumtia faraja mjane wa marehemu kulingana na mila na desturi za kabila la Wazanaki linaloelekeza msiba ukitokea sehemu za utawala ni wajibu kutoa ng'ombe dume.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba Mama Janet mwenyewe amepata nafasi ya kuweza kupokea hii rambirambi yetu ambayo tumeileta mahali hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hili, lakini tunaombea familia hii, Mungu azidi kuwalinda, azidi kuwabariki, lakini zaidi aendelee kuwafariji. Lakini Mheshimiwa Magufuli tutaendelea kumkumbuka kwa kazi nzuri na kubwa ambazo amelitendea taifa letu.
Akishukuru baada ya kupokea salamu hizo za rambirambi, mjane wa aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Magufuli, Mama Janet Magufuli, ameelezea kufarijika baada ya kupokea salamu hizo zilizotolewa na Mama Maria Nyerere na familia yote ya Nyerere.
Mwambie nampenda, ni mama yangu, tuko pamoja.
Amen.
Asante kwa zawadi nzuri alizonipa. Ameniheshimisha mama huyu, na alikuwa na upendo kwenye familia yangu na mume wangu pia.
Amen.
Mungu ambariki sana. Na nyie mliokuja Mungu awabariki.
Amen.
Mmetumwa kama wawakilishi, lakini Mungu awabariki sana.
Chief Wanzagi ameambatana na Dais Nyerere, Neema Nyerere, Nashon Mjirabi na Madaraka Nyerere. Doreen Mlai, TBC.